Leo nina furaha sana kwa sababu nimekutana na feature moja, jinsi gani ya kutengeneza video za YouTube na kuzi repurpose, kuzipeleka kwenye Instagram, kuzipeleka kwenye YouTube Shorts, kuzipeleka kwenye TikTok, yani kwamba video umetengeneza hivi, jinsi gani unavyoiweza kutumia AI, Artificial Intelligence, na kufanya vitu vingine. Mwenye nimesha kuchanganyikiwa kwa sababu nimeangalia kwamba hii inakuwaje. Nimekuwa nazungumzia njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kuconvert kila kitu, yani kwamba kusimplify content creation, utengenezaji wa YouTube videos na vitu vinginevyo. Sasa basi, na kuonyesha kwenye screen hiyo AI na utaona majibu yake yanavyotokea. Yani ni kitu kimoja ambacho binafsi sikutarajia kukutana nacho kitu siku ya leo. Sasa angalia hicho kitu chenyewe ni hiki hapa kwenye screen. Hichi kitu kinaitwa Artificial Intelligence, ni content repurposing, inaitwa video.ai. Kwa hiyo ukija kuiangalia ni kwa niaba ya creators katika mazingira ya namna ile pale. Sasa ina sehemu ya malipo kwa mwezi na unaweza kutumia for free. Kwa hiyo mimi sasa hivi natumia for free kwa sababu ndio niko na test. Ila inavyoonekana hii inavyokwenda, lazima nije kutumia for payment kwa sababu ni kwamba itanipa vitu vingine katika level ambayo sikutarajia. Takuonesha majibu yake yalivyotokea. Sasa kitu cha namna hapa ni ku create for free, maana una sign up. Sasa mimi nimesha sign up, kwa hiyo maana yake ni kwamba nimesha create account. Sasa unafanya kitu kimoja, una upload video. So unaweza upload video dakika 5, video dakika 10, video dakika hata ya saa nzima. Kwa hiyo ukiweka video kama ya tuseme kama ni ya saa nzima, maana yake itakata video nyingi za namna ile pale. Sasa hii hapa nimechukua video ilikuwa ni ndefu, video dakika 16. Takuonesha kinachotokea, video dakika 16. Alafu hii ni video dakika 20. Katika kuimport unaona kwa sababu obviously kuna faili ambayo ina process sasa hivi. Lakini ukitaka kuimport video una njia mbili, unaweza ka import kwa kuweka link au ka import kwa kuweka kuupload ile video yenyewe. Sasa hii video ilikuwa nazungumzia ni jinsi gani kwamba nilipata kazi fulani ya serikali, lakini baadaye ikaja kutokana na COVID nikaikosa katika mazingira hayo hapo. Sasa nikaja kufanya kitu cha namna hiyo hapo. Kwa hiyo video yenyewe ni hapa, sema nimezidelete, lakini ni kwamba ninachokifanya, ngoja nije kuedit hiyo nani, kucustomize hiyo nani. Kwa video yenyewe ndio ilikuwa ni hii hapa. Unaona? Kwa nilichokifanya ni kuja kutengeneza hii inakuja kunizingua, ngoja nifanye kitu ambacho kinaeleweka. Ngoja nikuoneshe ambayo iko na process kisha kamilika inakuwaje. Kwa sababu hii hapa nilidelete hizi clip nimezidelete. Nikisema ni create okay, ngoja ni confirm afu uone clip zinavyotokea. Ni kwamba ni video dakika 16 inaiconvert inakuwa ni video. Sasa hizi video kumbuka ni video ambazo zilikuwa zimelala, yani kwamba ni horizontal videos. Sasa kama zilikuwa ni horizontal videos, zinabadilika zinakuwa vertical videos. Hii hapa iko tayari. Ngoja nikuoneshe, kuna ya watu wawili na ya mtu mmoja, tuone tofauti yake inatokea ni nini. Sasa ngoja nikuoneshe inayotokea watu wawili. Sasa hii video kwa sababu ilikuwa ni ndefu, kwa imekata vipande vipande vingi. Unaona, hii nilikuwa nafanyia interview mshindi wa Green Card Lottery. Sasa kinachotokea nimeclick hii hapa, unaona inavyotokea. Kwa hiyo imetusplit sisi. Original video ni kwamba wote tuko sehemu moja. Kwa hiyo namfanyia mtu interview, kwa hiyo imetusplit mimi na yule guest nilikuwa naye, inatoka juu na chini. Alafu inakupa maneno yanavyotokea kama hivyo. Kwa hiyo unaona, ngoja nichukue nyingine. Kwa hiyo ni artificial kwa hiyo hii inaigawa mfano kama ni video sekunde ngapi, sekunde ngapi. Hii hapa ni video dakika moja ambayo kwa hiyo inakugawa katika chapters. Kwa mfano kama hii interview, kama ile introduction, lottery in Tanzania, ways to play whatever nani to pay for a visa, How to get green card. Kwa inakupa nani? Inakupa chapter tayari kwa ambazo zinezwa. Kwa nanitengenezea kwa kutokana na video moja nimepata video nyingi tayari. Kwa hizi ni chapters. Kwa unaona inakugawia hizo chapters tayari. Hii bado inazungusha. Kwa inakupa katika mazingira ya namna hiyo hapo. Nikienda mfano kama hapa, kwa katika kuimport unaweza ka create link. Hiyo wameanzisha ni system mpya. Sasa ngoja nitafute link mfano ya video moja niweze ya EBM nikoreshe. Kwa unaweza nikaingiza hapo au nikanani. Sasa sijajua upande wa video za lugha ya Kiswahili lugha gani. Kwa mfano mimi nimetumia video ya Kiingereza katika mazingira hayo hapo. Kwa natafuta videos huko afu nazi upload katika mazingira hayo hapo. Kwa ngoja nichukue nijaribu kuweka katika link uweze kuona ninachokimaanisha ni kitu gani. Kwa katika link na yenyewe ni najua itakuwa ni the same. Kwa nakuja hapo tuseme kwamba nakuja kutafuta link gani nakuja kuchukua hapo, ngoja nitafute video ambayo tuseme kwamba katika mazingira ya kawaida ngoja nichukue what is conditional green card hii hapa. Kwa nachukua link maana inavyoonekana, unakuja hapa unaiweka link yako ya YouTube na start import. Sasa ukisha import unachagua unataka hiyo iwe katika style gani, unachagua style. Sasa mimi style ninayotaka nataka ni style isiwe square, iwe ya portrait, kwa sababu ili kuweza kuitumia katika TikTok, kutumia katika Instagram na kwenye YouTube Shorts. Ukitumia namna hii hapa landscape, unatumia kwa niaba ya YouTube kuirepurpose video kwenye YouTube. Ukitumia namna hii hapa maana ni kuitumia katika Facebook, katika mazingira ambayo inaonekana vizuri. Kwa hiyo tushike kwa mfano, mimi nataka niweke katika style ya namna hii hapa. Kwa unachokifanya unachagua namna gani? Nasema baba nataka, unachagua style tatu. Nataka style ya kwanza ambayo itaonyesha maneno ya namna hii hapa. Alafu labda nyingine ionyeshe maneno makubwa. Kwa hiyo una hizi options za namna hii. Kwa ukiwa na ile ya watu wawili unaweza kuchagua style gani unayoitaka. Kama mkiwa watu wawili unaweza kuchagua kama style za namna hii hapa. Unaona kama mkiwa ulikuwa ina split katika interview yenu. Kwa ngoja nichague hii ya maneno nani ya maneno makubwa. Mfano kwamba mimi nakitaka ya maneno, unasema kwamba nataka ya namna hii hapa. Tuchukulie mfano kama nataka aina hizi mbili. Kwa tuchukulie unataka uchague tatu. You must select three hizo hapo. Ngoja nichague nani nyingine. Yeah, tuangalie nani tu nyingine haraka haraka. Okay. Ngoja niseme hiyo hapo. Kwa unaweka hizo handle zako ni optional. Kwa done. Kwa hiyo ya free unapewa ni muda fulani, kwa hiyo inaanza ku process. Hii bado haijaanza. Bado haijakamilisha hii hapa, kwa sababu ni delete hizo chapters. Haya. Hii ni full video bado. Bado haija split bado. Kwa unaona bado inaendelea kuconfirm. Kwa ni kitu ambacho ni kipya ambacho nimejifunza. Nikasema hii kweli. Sasa hii hapa ni kama kuna hii system nyingine ambayo hii hapa. Sema ubaya wa hii hapa yenyewe inafanya hivyo hivyo na yenyewe kurepurpose videos ni AI get match, lakini ubaya hii hapa lazima ulipie, hakuna for free ya kuanzia moja kwa moja for free. Ndio ubaya wake, lazima uweze kulipia, afu hela yake ni kubwa. Wakati hii nyingine yenyewe ina nafuu. Hii hapa tayari imeshakuwa ready. Sasa ona, sababu ni video, ilikuwa ni video fupi ya dakika 4. Sasa ngoja nikuonyeshe kinachotokea. Kwa hiyo imeigawa, imechukua ile video yote, imesplit ikatengeneza short moja, kwa sababu ilikuwa ni topic moja. Ingekuwa ni video ndefu kama ya nusu saa na topic nyingi, inge split kama ilivyo split hizo zingine. Kwa sababu hii hapa ni kwamba ni video ilikuwa ni moja, kwa hiyo inatengeneza hii hapo. Haya. Ona. Mbona imegoma na yenyewe? Kwa unaona hii ni video ambayo ilikuwa ni ile horizontal, imekuwa converted hiyo hapo. Kwa Video nzima inataka kuonyesha tofauti kati ya conditional green card. Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba imechukua ile video nzima kwa sababu inadili na what is conditional green card. Kwa hiyo ndio inaelezea kitu kama cha namna hiyo. Hapa kwa sababu bado sija download, lakini ngoja tufanye kitu ambacho kinachoeleweka. Kwa hiyo nikienda ku download inanipa option nyingi za kunipa, kwa sababu nimechagua option kadhaa. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba bwana, mimi ninachokitaka sasa hivi nataka option hii hapa. Tuchukulie mfano hii hapa. Maana unaona itakayonipa ni hiyo hapa. Unaona difference inayokupatia. Unaona unabadilisha. Kwa hiyo video hii hapa. Mimi naipenda zaidi hii hapa, ni nzuri. Sababu inakupa title kwa jio na inafanya kitu kama cha namna hiyo. Lakini ukisema bwana, ngoja nitumie aina nyingine, unaona inakuja nyuma. Conditional green card inakuja. Hii hapa na yenyewe nadhani yenyewe ni nzuri. Kwa hiyo unachagua unayotaka wewe. Ukitaka na hiyo sipendi. Kwa hiyo inakuwa kama unavyokuwa unaongea inaonyesha kama njano kana unavyoongea. Lakini una uwezo wa kwenda kwenye nani. Kuna hizo nani za namna hiyo ziko nyingi. Lakini naamini kwamba unaweza kubadilisha style ya maneno, kubadilisha style. Unaweza kuchagua hiyo hapo, ukabadilisha nani, unaona. Kwa hiyo wanakupa hizo kitu kama cha namna hiyo hapo, whatever itakavyokuwa. Nikichagua hizi subtitle, maanake mimi hapa sipendi ya namna hiyo, kama sipendi ya namna hiyo napenda ya highlight labda namna hii hapa, unaona. Kwa hiyo unaweza kuchagua kitu kama cha namna hiyo hapo, au ni hiyo. Kwa hiyo unachagua unayotaka. Haya, ngoja tu play tuone itakavyokwenda. Unaona ukibadilisha yenyewe inabadilisha. Badilisha hapa inabadilika na yenyewe. So this is a vast different ball game. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kuichukua pale for free kwanza, alafu baada ya hapo kwa unaweza unaona inakuwa imeweka maneno yenyewe. Kwa font unachagua unataka font gani. Yeah, kwa hiyo it's completely kitu ambacho binafsi ndio kipenda mno. Kwa unakuja kwenye templates, unaangalia unayoitaka wewe. Unaona. Ngoja tu upload hiyo video ile ambayo nilikuwa nimeiweka mara ya kwanza hii hapa, uone kile kilichokuwa kinatokea. Kwa ukisema uupload video moja kwa moja una upload kupitia hapa. Sasa ngoja nijaribu ku upload video ya Kiswahili nione itakuwaje. Kwa sababu obviously hizo video na upload za Kiingereza inakuwa ni rahisi. Ngoja ni upload short quick video ya Kiswahili ambayo naongea Kiswahili. Mfano kama hii hapa ya kitabu. Nione itakuwaje. Tuone huo muziki unakuwaje na wenyewe. Twende the same vile vile. Na nazokitaka hizo hapo nachagua nani, kwa mfano nataka hii hapa, si unazozitaka. Haya, ukisema kwamba nakitaka nyingine, kwa hiyo inakupa nani, inakupa ambazo unachagua wewe. Unaona, labda na hii hapa. Haya, tuendelee. Haya, kwa ina convert hiyo video, ina process, inakuja kubadilisha. Kwa this is a completely something very different. Kwa umeona katika hii hapa vile vile, ambayo unakuja katika nani, Ukija kusema kwamba kwa video original ukiangalia, ukija kusema entire video ilikuwa ni nani, ilikuwa imekaa kama hivi, unaona? Hii ndio kwa entire video tulikuwa mimi na yeye tuko naye hivi. Lakini ilikuja kuigawa sababu video ni dakika 20, imegawa short 8 chapters hizo. Alafu imetengeneza hizo short hizo hapo 8. Kwa hiyo few things before coming to America. Kwa nikiweka hivi, manake nikisema ni download, maana itakuja kunipa option gani unazozitaka. Unaona? Kuna sema bwana mimi nayotaka ni kwamba kuna moja yeye anakuwa yuko juu, mimi niko chini, yeye unaona? Kwa hiyo inakupa option mbalimbali ambazo unazitaka. Unaona? Sasa bwana nataka hii sasa hivi ni hii hapa ndio itumie. Kwa hiyo unaiplay. Kwa hiyo unaona. Sasa hiyo upande kwamba hizi unaweza kuja hizi video kusogeza ukabadilisha kidogo nini pale, kwa kuna hizo njia kidogo. Kwa hiyo kuna kitu kama cha namna hiyo. Kwa hiyo unaangalia how to get green card. Kwa hiyo nikisema kwamba ni play namna hiyo, mimi niko hapo juu. Yeah. Hii bado ina process, inamalizia tu haraka haraka. Kwa hiyo unaona kuna kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa hiyo una uwezo vile vile kubadilisha vitu vingi. Unaweza kai download tena hapo ukaipeleka sehemu nyingine, ukisema kwamba nije katika kudownload hiyo hapo, itakupa option ya kwenda kudownload kwamba unataka kudownload yenye feature gani. Ukiamua kwamba ndio hiyo hapo, maana yake Pro maana yake lazima ulipie. Kwa hiyo ni hiyo hapo. Confirm, inaenda kudownload. Hiyo hapo done. Done. Kwa hiyo itakuwa ni export. Kwa hiyo ime split katika hizo nani. Kwa hiyo split ya namna ile pale. Kwa ni kitu ambacho ngoja niangalie kama imeshafanya full downloading. Yeah, kwa hiyo ni kitu kama cha bado inaendelea kufanya exporting nadhani. Kuna error gani tena jamani? How to get green card, ile video hii hapa. Unaona? Ngoja uione. Bado hiyo hapo unaiona. Sema kwa sababu hapa navipeka vitu kwa pamoja ndio maana ina play kama inachelewa kuplay. Lakini ni kwamba hii video kwa hii video mimi nitaenda kulipia hii service. Kwa sababu nitakuwa nadondosha video zangu sasa hivi za short zote. Naweza baada ya kuanza kutengeneza video short. We'll update you on email once we finish processing. Sijajua inasema kwa sababu nani? Sijajua kwa sababu labda ni video ya Kiswahili au kwa sababu ni very short video. I don't know. Okay, inasema ready. Ngoja tuangalie kitakachotokea ni nini kwenye video ya Kiswahili. Haiwezi kuplay maneno ya Kiswahili kama vile vile. Sasa tuchukulie kwamba tuende kwenye hizi videos kwamba tuseme kwamba na play hii hapa. Unabidi kubadilisha maneno haya. Unaona Kiswahili chake kinakuwa hakiwezi kuna nini. Kwa hiyo inabidi uende manual ukaziingize hapo. Kwa sababu imezoea. Unaona Kiswahili kinakuwa. Unaweza kama ukitaka maneno yaendelee kuwepo, inabidi uende kwenye nani huku, nadhani uende kwenye nani, kwenye hizi subtitles, ngoja uende humu ndani uweze kuziweka hizi taratibu. Kwa hiyo unakuja mwanzoni hapa, unakuja kuja kuzibadilisha wewe kama wewe.
Kwa hiyo unakuja leo hii, badala hili leo hii unakuja kuiandika nina furaha, nasema kwamba leo hii. Kwa hiyo unaona, alafu nakuja hapa nina furaha kubwa sana, unaendelea. Ngoja tuende mwanzo. Kwa hiyo inabidi tena uweze kuziingiza kwa sababu ni lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nakuja nina furaha kubwa sana kwa sababu baba baba. Kwa inabidi uende kama unataka maneno ya Kiswahili yatokee, inabidi uende, lakini ingekuwa Kiingereza ingeweza kudetect vizuri, si unaona? Kwa hiyo that's how it works. Unaweza kufanya kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa hiyo hiyo ndio tool ambayo nataka nizungumzie tu haraka haraka, ambayo kwamba nimekutana nayo leo. Obviously ukichagua for free wanakupa dakika 75. Dakika 75 za kuanzia ili uweze ku upgrade. Sasa mimi ili katika kufanya pale nimesha upload video, urefu wa video wanaangalia, yani ule urefu wa kuupload ile video ndio wanahesabu dakika 30. Na ukidelete inakataa kwamba hata ukidelete haito affect, haito reduce haya masaa, hizi minutes. Sababu nilikuwa nafikiria kwamba okay, kwa hiyo nikisha upload, nikishafanya hivi nitaidelete hiyo video, ni claim hizi 45 75 minutes. No. Kwa hiyo nakupa ni 75 minutes za trial. Kwa hiyo sitaki kuendelea kufanya trial nyinginezo. Kwa ukitaka kuendelea inabidi ukliki hiyo hapo. Hiyo ni kwa mwaka, lakini unaweza kusema unalipa kwa mwezi dola 30 katika mazingira hayo hapo. Lakini mimi kama mimi binafsi, yes, nitakuja kulipia, lakini sio sasa hivi. Nadhani ngoja nizidi kuitest nione itakavyokwenda, lakini nitakuja kutumia hii hapa. Unaona, ili niwe na unlimited. Wanasema dakika 300 kwa mwezi, ambao dakika 300 kwa mwezi, tukisema kwamba dakika 300 niwe naweka video, mfano kama niweke video dakika 25, maana kuna video 12, niweka video za dakika 10 10, dakika 300, umesema dakika 300, maana nikiweka video 10 za dakika 10 10, maana na video 30. Sio nyingi sana. He. Ngoja tuje kuangalia, tutaangalia bypass hiyo system inakuaje. Au unaweza unaweka video ndogo ndogo unapata video nyingi zaidi. Kwa hiyo ndio kitu kama cha namna hiyo hapo nataka kukionyesha ndugu wadau. Kwa hiyo unaweza kaenda ukajaribu kwenye hiyo video.ai ukatumia hizo free dakika 75 uangalie inavyoweza kuoperate kwa upande wako wewe. Mimi hiyo ndio imenionyesha jinsi gani ninavyoweza kuitumia, na wewe angalia unavyoweza kuitumia kwa upande wako.